Wa usikii mazee Larry Madowo anasema ati kuna wase wako kwa gava wenye wanataka akuwe arrested, na bado anasema that kuna wengine wamelipa na mpaka maganji, wamelipa magoons. Ati sasa Larry Madowo akikuja Kenya mazee kucover ma protest au magoons wampige na bado wamuibie vitu zake zenye ako nazo za kufanya kazi, hizo macameras, mics na hizo vitu zingine. But sasa penye noma inaweza kujia ni Larry Madowo hajataja jina ya mtu yoyote. Nyi mkiangalia vizuri inaweza kuwa ni government official mgani yu mwenye anaweza kuwa anataka kwenda kuvuruga Larry Madowo, lakini Larry Madowo anasema kitu moja, anasema that hatakubali kukuwa incited, anasema that hatakubali kununua uoga, anasema hawezi kubali kukuwa intimidated. But sasa unajua ukiangalia vizuri hapo hivyo after maandamano ile ya last week but one, ile ya date 25, Murkomen alikuja akasema kuna journalist wengine wenye wanafikiria ni kitu mzuri to report their country in a very negative way. Hapo of course alikuwa anaguzia akina Larry Madowo, sababu Murkomen alisema the same same journalist wakipata chance ya kwenda kupiga story za place kama Iran na Israel, yani wanaangalia vizuri, yani wako very careful on what they report, lakini kwa nchi yao wana report vitu negative. Lakini Larry Madowo aliclap back mpaka leo amejibu akasema yeye kazi yake si kureport positively about vitu zina happen Kenya, kazi yake ni kureport vitu zina happen Kenya vile ziko. So ni ngori hivyo mazee, so itakuwa ni kutegea tu kuona kama Larry akiingia Kenya maandamano ingine tu yoyote, kama atashikwa kwa airport ama itakuwa ni aje. Noma jo.